Sekunde 4 na afungi. Bora Peter Shalulile. Sasa sio bora. Yani kwanza kumpea Peter Shalulile na Doumbia ni kuukosea mpira wa Afrika heshima. Shalulile ana heshima kubwa kwenye mpira wa Afrika. Hata kama angekuja Yanga akae miaka miwili bila kufunga goli lolote, bado standard yake na quality yake na ubora wake ungekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hii ya leo tumefurahi kwa sababu tumerukaruka.
Ya leo?
Tumefurahi, tumerukaruka. Mechi iliyopita unajua tumeshinda 3 hapa 4-1, lakini tulishindwa kurukaruka. Leo tunafurahi tumerukaruka na maisha mengine yanaendelea.
Kevo, usiniambie kwamba furaha ya wananchi ni Shalulile afunge.
Sasa wewe ulitegemea Yanga situfungwe na JKT Tanzania?
Tunazungumzia Shalulile, hata kama mmeshinda lakini mnatafuta goli la Shalulile.
Sisi tulijipanga leo tucheze mpira wa kuvutia, magoli tulijua tu yatakuwepo, lakini mwisho wa siku tumepata na bonus ya Peter Shalulile. Na sikufichi ndugu yangu, JKT tulikuwa tuna hasira nao vibaya mno. Wamemuumiza Pacome msimu wote, anaukosa Pacome. Hao ni JKT. Kwa hiyo JKT mateso tuliowapa wananchi hao wanajeshi yanawatosha, warudi wakajipange. Na sio kwamba nasema kwa sababu naona, lakini JKT wako mbioni kushuka daraja.
JKT hawa JKT.
JKT wako mbioni kushuka daraja. Yaani afu mwaka huu yani na enjoy kweli ile table ya ule msimamo wa ligi kuu. Kila nikiwa unajua Coast mimi waliniandikia demanding notes. Eh, bwana Kevo umetushtumu upangaji wa matokeo, tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo sasa hizi ninavyoona Coast wanafungwa fungwa na enjoy. Na hawa JKT walivyomuumiza Pacome msimu mzima. Kwa vita vyangu na sala zangu JKT na Coast waondoke moja kwa moja, hata playoff wasicheze.
Kevo, ni kama msimu umekuwa mgumu kidogo, mnapishana kileleni.
Umekuwa mgumu kwenye nini?
Kileleni pale.
Mzunguko wa pili, wa tatu ndio mnasema pamekuwa pagumu.
Umeanza umechangamka Kevo.
Sasa nakupa historia, wale Simba wale mizunguko 10 wanakuaga wanashindaga mechi zote. Wewe umesahau last season tumechukua ubingwa kwa tofauti ya alama 4, msimu jana kwa tofauti ya alama ngapi? Alama 2. Sasa wewe uone kuna utofauti hapo? Hakuna utofauti. Mimi hata Simba atakaye leo bado mechi moja ya ligi yeye acheze na Yanga acheze, nitakwambia bado Yanga bingwa. Wewe unaongelea mizunguko miwili tu, mechi zao hizo zenyewe zina kadi kadi nyekundu.
Lakini watu wanasema wameshinda mikoani, viwanja vigumu hivi.
Wamecheza na Young Africans. Ngoja. Msimu jana mimi nimechukua ubingwa, Simba amenipa alama ngapi? Alama ngapi? Alama 2. Msimu huu lazima anipe zote 6. Katika msimu ambao sisi tutachukua ubingwa kwa gap kubwa kwenye hii miaka mitano mfululizo, huu utakuwa msimu ambao Yanga tutachukua ubingwa kwa gap kubwa kweli kweli.
Kwamba unaamini Yanga ya msimu huu imeongezeka bora maradufu za nyuma.
Sio yani Yanga ya msimu huu mpaka marefari tunawafurahisha. Juzi mechi iliyopita ya Coastal Union na Yanga hapa dakika zote 90 namuona Rafael Kambi anacheka. Hii ya leo Kayoko unaona mpaka anacheka mpaka anaenda kuwapa ushauri JKT. Hivi ndio Yanga tulikuwa tunataka. Yaani sio tu wachezaji wa timu pinzani, mpaka marefari walikuwa wanafurahi. Mmemuona yao Watola kwasi jeshi? Mmemuona? Leo ameokota, ametufurahisha sana. Yao Kouassi alivyoumia watu wote tulijua labda Yao Kouassi mpira umeisha. Lakini Yao Kouassi amerudi, Yao Kouassi is back na hajawahi kuchuja. Yaani siwezi kusema hata Yao Kouassi amerudi wala nini. Tokea siku ya kwanza anatoka kwenye majeruhi, anakuja, alikuwa ni wa moto. Tunasema ile class is permanent, form is temporary. Jamani, mmemwona Mayday Mayday? Mayday Mayday, mmemwona? Kaanza msimu na assist zake 2 tayari anazo, goli 2 anazo. Hizi ni namba pengine mpaka Doumbia anamaliza ligi atakuwa amezifikisha. Yaani assist 2 na goli 2. Tunaenda mizunguko 10. Doumbia afiki hizi namba za Boka.
Mizunguko 10.
Mzize TV chukua hii. Boka si ana assist 2 goli 2. Tunaenda mizunguko 10. Kuna mic ngapi? Kuna M15, kuna Mzize, kuna wewe, afu kuna huyu Beka Online TV. Hizi mic 4. Nitawapa 100,000. Nitawapa 100,000. Sio Doumbia akifikisha goli 2, assist 2, mizunguko 10.
Doumbia.
Hizi mic 4 kila media ije ni dai laki laki.
Vipi wa Sheikh Toure?
Sheturi atafunga. Sasa mtu haya, Sheturi amecheza dakika ngapi? Amekuwa na hatari nyingi kwenye magolini kwa wapinzani kuliko Doumbia ambaye anacheza kila siku. Mpaka kocha akaamua saa hizi amtoe substitution. Kwa mfano mechi ya juzi aliingia kufanya nini? Aligusa mpira Doumbia? Mechi ile ya juzi pale Singida aligusa mpira Doumbia? Sikumbuki kama aligusa mpira. Mechi iliyoisha niliwaambia Simba mechi inayokuja na Singida atapata kadi ya kupewa, alipewa. Niliwaambia Shalulile tutarukaruka zidi ya JKT, sikuwaambia. Sasa mechi inayokuja Simba anacheza na nani?
Simba na Coast
Anacheza na Coastal Union. Kwa sababu Coast siwapendi na Simba siwapendi, ila Coast siwapendi zaidi. Na dua zangu msimu huu Coast washuke daraja. Hiyo mechi Simba ashinde tu.
Hiyo mechi
Yaani hiyo mechi Coast wapata hata kadi 7 za nyekundu. Lakini yani Coast watakuwa washuke daraja, hakuna kuwabembeleza. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, sevuni hii ahadi. Doumbia akifikia kwenye mizunguko 10, akifikisha goli 2, assist 2, hizi mic 4, kila mtu aje anidai laki laki.
na assist mbili.
50,000 ya presenter, 50,000 ya cameraman.
Katika michezo mitatu ya Young Africans, Kangwanda amechukua tuzo mbili za mchezaji bora wa mechi. Kwako unamzungumziaje Albert Kangwanda?
Albert Kangwanda is Kandwangling. Kandangwa is Kandangwaling. Unajua anapofunga goli Albert Kangwanda, anapo assist, anapochukua man of the match, hauhitaji kujielezea. Utawaambia tu wao wanamjua Albert Kangwanda. Goli la kwanza la msimu la Yanga kwenye ngao ya jamii, tumefungua pazia la ligi kuu kwa goli la Albert Kangwanda, na officially tokea ligi imeanza, most expensive and valuable player ni Albert Kangwanda. Nasema Albert Kangwanda kwa sababu gani? Kwenye mechi kubwa yenye taswira ya nchi ya Simba na Yanga amefunga goli. Max amekuwa na performance nzuri, lakini mpaka sasa hizi tukisema tunatoa MVP kwenye mizunguko mitatu ni Albert Kangwanda. Amechukua leo man of the match. Mechi inayokuja tunacheza na nani? Fountain na Pamba.
Pamba.
Walivyokuwa wanacheza cheza jana Chamazi, wanakuja hapa tena. Utaratibu ni ule ule. Ukicheza na Yanga dhidi ya timu pinzani hapa, ukiona Yanga wanacheza KMC, weka zako 4 plus, utakuja kunishukuru. Simba wakicheza mechi yoyote ya away, weka red card uhakika. Yaani hizi 20 nazo Yanga akicheza kwa msimu huu, Simba akicheza away uhakika red card. Yanga akicheza KMC uhakika 4 plus. Hii sevuni. Sitawaambia guys, hii sevuni na inatoa.